Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii viongozi wa dunia wamepongeza hatua ya mkutano wa kwanza wa ana kwa ana kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un uliofanyika huko Singapore. Lakini pia baadhi wamesema hakuna kilichopatikana kuhusu kuacha utengenezaji wa silaha za nyuklia. Lakini wakati huo huo wabunge wa Marekani nao wanapingana juu ya nini kilichopatikana. Basi tuungane na Abdu Shakur Abud kwa taarifa zaidi.
Naam, Sunday, Donald Trump amerudi Washington akidai kwenye ujumbe wa Twitter kwamba hakuna tena kitisho cha nyuklia kutoka kwa Korea Kaskazini, jambo ambalo limezusha mjadala mkubwa, kwani hakuna hati au makubaliano inaonyesha kwamba Kim Jong Un amekubaliana na swala la kuangamiza silaha zake za nyuklia. Lakini cha kushangaza zaidi ni pale alipomwambia mwandishi mshirika wa Sauti Amerika Greta Van Susteren kwamba anataka kusitisha mazoezi ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini yaliyokuwa yakifanyika kwa miongo mingi sana.
We are going to get out of the war games that cost so much money.
Tutaondoka kutoka michezo ya vita, itatugharimu fedha nyingi kabisa, kwa sababu ninadhani kwanza ni uchochezi mkubwa na ninataka kukomesha, lakini pia itatugharimu fedha nyingi.
Because I think, number one, it's very provocative, and I want to do it, and I think they're very happy about it because it is so provocative, but it costs a fortune to do it. And
Na ingawa wabunge wengi wamepongeza mkutano wa kihistoria, lakini baadhi yao wa vyama vyote viwili wanakosoa madai ya Trump kwamba dunia iko salama zaidi kutokana na mkutano wa Singapore. Mdemokrat Jeanne Shaheen anasema bado kuna mengi yanahitajika kufanywa watu kuweza kupumua.
We can't lose sight of the fact that there are terrible, horrific humanitarian issues in North Korea, human rights abuses, and it's disconcerting to hear him talk so glowingly about.
Kitisho cha nyuklia hakitaondoka hadi pale imethibitishwa kwamba silaha zote za nyuklia zimeangamizwa na kuondolewa mitambo yao ya kurutubisha na silaha zote.
Kwa upande wao, viongozi wa dunia kutoka China hadi Canada wamepongeza mkutano huu wa kihistoria. Viongozi wa mataifa jirani Korea Kusini, Japan, China, Russia na hata Australia wanasema kwamba ni mabadiliko makubwa ya kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi anasema kwa vile Trump na Kim wamekaa kwa kiwango cha sawa ni ufanisi mkubwa, akisema wanatumaini viongozi hao wataweza kupunguza tofauti zao na mvutano wa kikanda na kufikia lengo la kuangamiza silaha za nyuklia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi hizo katika lengo la kufikia makubaliano ya kuondoa silaha za nyuklia kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Aidha, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo alielekea Seoul moja kwa moja kutoka Singapore kukutana na Rais Moon na mawaziri wenzake wa Japan na Korea Kusini kueleza yaliyotokea Singapore.
Asante sana Abdu Shakur Abud kwa taarifa hiyo. Na hebu basi tuelekee hapa Washington DC ambapo tunakutana na mkazi mmoja Bwana Jeremy Randall ambaye yeye alibadili dini kutoka Ukristo kuelekea Uislamu. Hii ni baada ya kufunga ndoa na mke wake mpenzi atokaye Afrika Mashariki. Sasa je, tuangalie safari yao ya kufunga mwezi mzima wa Ramadhani pamoja na changamoto zao. Hebu tuungane na Hadija Riami kwa hiyo taarifa kamili.
Hii ilikuwa ni Ramadhani ya kwanza ya Jeremy baada ya kubadili dini na kuingia katika Uislamu.
I converted to the Muslim religion 3 months ago.
Nilibadili dini kuwa Muislamu miezi 3 iliyopita. Ilikuwa ni mchakato mrefu. Nimekuzwa katika Ukristo na nilijifunza kuhusu dini, lakini mwalimu wangu mkubwa alikuwa ni mke wangu na familia yake.
I've been fasting since I was about his age.
Nimeanza kufunga nikiwa na umri wake huyu. Nampongeza sana, si jambo rahisi.
What was most challenging for me?
Kile kilicholeta changamoto kubwa kwangu ni kubadili dini na kufika mahala ambapo mwenyewe nilikuwa najiamini katika uhusiano wetu na kuwaeleza wazazi wangu, lakini walipokea vizuri taarifa hizi kwa sababu wanampenda Ariam.
Jeremy alibadili dini kuwa Muislamu Machi 17 katika kituo cha Waislamu cha Maryland MCC. Kwa mujibu wa kituo cha utafiti cha Pew, asilimia 9 wa Marekani waliobadili dini kuingia Uislamu wamebadili kwa sababu ya ndoa. Jeremy ni mjane. Mke wake wa kwanza, mama yake Jeremiah, alifariki miaka 5 iliyopita kwa saratani.
It was just the two of us.
Ilikuwa ni sisi wawili tu wakati tulipokutana na Ariam. Mara moja nilibaini alikuwa mtu wa kipekee na sijawahi kukutana na mtu mwingine yeyote kama yeye.
Na wazo la kufunga mwezi mzima halikumwingia akilini mwake. Lakini vipi kuhusu Jeremiah ambaye ana miaka 10? Yeye anafunga pia?
No, I'm
Hapana, mimi sifungi Ramadhani.
Japokuwa kwa sasa Jeremiah analelewa katika nyumba ya Kiislamu, Ariam ambaye Jeremiah anamwita mama toka waoane anakubaliana na mume wake na mtoto wake kwamba itakuwa ni juu yake kuchagua dini anayoiona ni bora kwake, kufunga ama kutofunga.
Asante sana Hadija Riami, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Usikose ungana nami tena wiki ijayo. Kwaherini.